Huku siku za uchaguzi mkuu zikiendelea kuyoyoma zaidi, mwaniaji kiti cha useneta kupitia tiketi ya chama cha Safina Jane Apetet Nashida leo hii ameendeleza kampeni zake na huku akipata uungwaji mkono mkubwa zaidi, akipigiwa upwato kuwania kiti hicho. Huku hayo yakijiri, mwaniaji kiti cha ugavana kupitia tiketi ya chama cha Mabadiliko Party of Kenya Josephat Atol Emojong amezidi kung'aa zaidi katika kaunti ya Turkana. Atol aidha amebaki akisifika pakubwa zaidi kutokana na rekodi nzuri aliyonaye kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya licha ya kutokuwa mtapeli na wala mdanganyifu katika jamii. Hata hivyo, wakazi wamemtaja kwamba ndiye atakayebadilisha Turkana na kwamba uongozi wote anafaa kukabidhiwa ndiye aliyekuwa sera zake ni za kupigiwa mfano. Kwingineko, Rais Kenyatta amewasifia Wakenya kuonekana wenye bidii zaidi kulijenga taifa kwa miaka 10 yake ya uongozi.
Sisi tulichukua usukani kutoka kwa wengine na tutapatia wengine, kwa sababu nchi lazima isonge mbele. Yangu kwa sababu vile tulipata wengi wenu mkiwa hapa, wengi wenu pia tutawawacha hapa, na yangu ni kuwaomba vile tumefanya kazi pamoja, pia mshirikiane na hawa wengine ambao watakuja na muwasaidie pia kutimiza mengi na makubwa hata zaidi, na ndio hii nchi yetu iweze kusonga mbele. Because it is that dedication to work, that commitment to your country, that patriotism, that dedication that is the difference between great nations and small banana republics. It is not an individual cannot make a country great, but a team and people working together has the capacity to make a country great. Kwa hivyo ombi yangu tu ni mshikilie pia hawa wengine ambao watakuja vile mmetushikilia sisi, muwasaidie, na ndio hii jahazi tu.
Serikali ya Uhuru Kenyatta itakumbuka pakubwa zaidi, ikiwemo undo msingi wa barabara, afya kwa wote, ajira kwa vijana, miongoni mwa matendo mengine makuu ambayo rais aliyatenda akiwa mamlakani. Silas Rubani, Radio Jamii, kioo cha jamii, Lodwar, kaunti ya Turkana, saa 1.